Tena na Mukoko Tonombe Ticha Kaseke, ngiza nzuri kwa Ditram Nchimbi, amefunga. Ditram Nchimbi amefunga sasa. Alisema atafunga na sasa amefunga. Sio Ramadhan, amefunga goli. Ditram Nchimbi anamwambia unakumbuka nilipokuelekeza? Ndio. Naambia rudia tena kama hiyo. Maelekezo yakitoka kwa Ticha Mukoko Tonombe, na furaha sasa imerudi kwa wanayanga. Ataandikwa upya, atasemwa upya, atazungumzwa upya. Kunjuka shuti la maana kweli kweli. Kama ni risasi ni zile za kuulia tembo, maana risasi ya kuulia tembo inakuwa kubwa kama tenesi, tofauti na risasi nyingine. Bunduki moja ya maana, hizi ni zile goboro, unapiga risasi moja unakoki upya. Ditram Nchimbi anawanyanyua Yanga mapema mapema. Bakari Nondo Mwamnyeto, Ditram Nchimbi, Nchimbi, Nchimbi wataka kupiga chenga, wanashambulia wao sasa. Meshak Abraham, Meshak anamsubiri apite Nonga. Meshak, what a goal! Nimemwona vyema. Hapana, ndo ameingia. Ameingia Jimson. Ni Jimson ambaye ameingia. Ni Jimson yule. Alikuwa nje na goli lake. Jimson alikuwa nje na goli lake, sasa ameingia ndani na hakutaka kupoteza muda. Pale pale alipofungia Ditram naye kafunga pale pale. Hataki lawama. Unapolipa goli unatakiwa ulipe vile vile kama ambavyo ulikopa. Basi na yeye pale pale alipopiga Ditram kaenda kupiga goli lile lile, upande ule ule, maeneo yale yale. Mashambulizi yakiendelea, Adeyum kona anapiga yule yule Carlos Esterio Guimares Carlinhos, tumbukeza ndefu ndani kule, anacheza anatoa nje tena goalkeeper Ibrahim Isaka. Kona nyingine Carlinhos tumbukeza ndani kule, gonga kichwa kile, wanapata goli la pili. Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia alikuwa na goli lake nje. Inavyoonekana leo magoli mengi yalikuwa nje, au kukaa nje ndio dili, unakuwa mtu wa dili. Gonga kichwa kile na kukwamisha kwenye nyavu bila papara wala kutumia nguvu nyingi. Bakari Nondo Mwamnyeto anairudisha Yanga kwenye uongozi wa mchezo. Kosa alofanya mabeki wale wa Gwambina ni kuacha mpira ule udunde. Pambana pambana, Jimson Steven Mustafa anaweka ndani, naondosha Abdalla Haji Shaibu, Ntibazonkiza Saido kapinduka na maridadi sana ile, yuko kwenye njia Michael Sarpong, tani nzuri ile, Saido anaiomba tena, amewekewa tena kule, Saido anajitengea mwenyewe bado, Saido mbona anasema sabu au kwamba sabu imelipa? Antibiotic Ntibazonkiza anaweka chuma cha tatu, anaomba sabu, mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe. Chuma cha tatu dakika za jioni usiku kabisa, na anatoka nje, anaweka chuma kwenye kamba na anakwenda nje, kwamba anaombwa arudi uwanjani. Bila shaka ana jambo lake na mtu. Alituliza maridadi sana ile, akawacha mabeki wawili wakapita, akaikung'uta ile akana kwamba ina vumbi, kumbe haina. Kunjuka fataki mujarab ikaingia. Kipa anasema hii vipi? Anaambiwa itamka matende. Alijitahidi kuipaka mafuta, lakini ndo hivyo tena, ilioga maji ya chumvi. Kocha anamwomba msamaha.
Anamwambia tulia kijana, mimi ndo kocha. Mambo yetu ya kambini kama ni ya kambi basi yabaki kule. Inawezekana na jambo lake, lakini aliweka ndani kule, mabeki wawili wote wakaenda mrama. Akamwambia kipa, hiyo unachukua? Mwambie niichukue, kwani naitaka mie? Cha kujifia hapa. Yeye ana jambo lake bila shaka. Akana Kaseke na yeye pia ana jambo. Kaseke ameonekana naye amekasirika kweli kweli. Technical bench la Yanga alielewi. Ditram Nchimbi kafuta gundu sasa. Anko akizungumza jambo na Adeyum pamoja na Haruna maswahiba hawa, lakini pia meneja akionekana pale.